Inyeshe mvua liwake jua, wakazi wa mkoa wa Ruvuma hususan manispaa ya Songea wamekuwa wanajitokeza kwa wingi sana kuja kuipa support timu yao ya Ruvuma Queens. Leo hii katika uwanja wa Majimaji kwa kuna mchezo wa ligi kuu ya wanawake ambapo wenyeji Ruvuma Queens walikuwa wanakaribisha Yanga Princess, na mchezo umemalizika kwa wenyeji Ruvuma Queens kupata ushindi wa jumla magoli 3-1. Magoli ya Ruvuma Queens, goli la kwanza limefungwa na Mariana Kenneth, goli la pili likafungwa na Amina Ramadhan na lile la tatu likafungwa na Diana Msemwa kwa njia ya free kick. Na baada ya mchezo tumepata nafasi ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Tulianza kuzungumza na mwalimu mwenyeji Mohamed Dibia kwa upande wa Ruvuma Queens, naye alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na mchezo huu wa leo.
Mchezo kama mlivyoona, mvua kidogo ilikuwa imetaka kuleta hitilafu, lakini vijana wamepambana, wamejitahidi kutokana na mazingira mpaka kuweza kupata matokeo. Tulikuwa tunashambuliwa kwa sababu kuna baadhi ya watu tulikuwa tumewakabidhi majukumu hawakuyatekeleza kwa jinsi inavyotakiwa, lakini baadaye baada ya kuwakumbusha, kwa sababu unajua tena vijana wenyewe hawa lazima uende kuwakumbusha. Baada ya kuwakumbusha kidogo tukaona wanaenda sawa sawa. Hauna tofauti kubwa sana, isipokuwa tu leo tumepata nafasi tumezitumia. Katikati pale kuna watu walikuwa wakabwi, unajua kuna wakati walitawala sana pale kati. Kwa sababu walikuwa hawakabwi kwa wakati, watu walikuwa hawatimizi majukumu yao. Sasa baada ya kujaribu kuwakumbusha, tukaendelea kuwakumbusha mpaka tukakaa sawa.
Labda una lipi la kuambia mashabiki wa Ruvuma Queens kuelekea katika
Mashabiki wazidi kutuombea, watupe support ili tuweze kuchukua nafasi. Lengo ni kupata ubingwa.
Na huyu hapa ni kocha wa Yanga Princess, naye ana kile cha kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao amepoteza kwa jumla ya goli 3-1.
Mpira wameharibu waamuzi huu.
Na kuna baadhi ya maeneo wachezaji wako wamekosa magoli ya wazi, nayo mwamuzi amehusika katika eneo hilo.
Offside zilikuwa nyingi zisizokuwa na faida yoyote. Kwa sababu mtu anapiga move unaweka mpira offside zisizokuwa na faida. Sasa utafungaje magoli kama hivyo? Tuingize na mikono magoli.
Bado nafasi ambazo wamekosa wachezaji wako zile za wazi ambazo zilikuwa zikionekana, nazo unaweza kuzungumzia vipi katika maeneo yale?
Nafasi walizokosa za wazi kama mbili nitaenda kuzifanyia marekebisho kwenye mazoezi. Lakini mpira Songea mpira mgumu sana. Kama mpira unakuwa hivi Songea mpira mgumu sana unakuwa. Kama tutakuwa tunafanya hivi na saizi Dar es Salaam akija utakuwa sio mpira. Mpira unataka ucheze uwanjani mtu ashinde kwa nini?
ukitazama
Kwa matokeo, kwa uwezo wake uwanjani. Sio unashinda mtu kwa kulazimisha matokeo.
Lakini kuna goli lote katika matatu mafungwa nadhani si halali kabisa. Katika matatu yaliyofungwa
Katika magoli matatu nilofungwa.
kuna goli lote ambalo si halali.
Magoli yamefungwa halali.
sasa, ni eneo gani ambalo mwamuzi anaonekana hakuwa fair?
Sasa kama unaenda kufunga goli mtu analazimisha goli liende, wakati unaenda kutengeneza move, anaua move, anatengeneza move ya tu mpinzani, utasemaje?
Eneo kubwa ambalo mwamuzi hakuwa fair ni kwenye eneo la offside pekee.
Waamuzi wote kuanzia katikati, pembeni, wote waamuzi walikuwa hivyo hivyo tu. Walikuwa na msimamo mmoja.
Kwani wao watangazaji si wanajua?
Na sisi tulikuwa tunajua kwa sababu Bigi hapa anatumia nguvu kubwa ya nje ya uwanja ili mradi afanikiwe. Kafanikiwa mchezo huu. Tumepoteza matokeo, tutajipanga mchezo unaokuja. Watakuja Dar es Salaam.
Unafikiri hii shida inatokana na waamuzi kuwa kutoka katika maeneo?
Kawaida mpira haiwezekani mechi tunacheza Songea, waamuzi wote watoke Songea. Tayari mpira ushakuwa mgumu tayari. Waamuzi wote wanatoka Songea, mpira ushakuwa mgumu.
Na bosi wao huyo.
Katika maana hilo sasa, kosa ni la TFF au ni la waamuzi kutoka Songea?
Sasa hilo mimi sijui, ndio maana nazungumza kwenye vyombo vya habari wao watasikia kwamba kilichofanyika hapa sio kitendo cha halali. Mimi nazungumza kwenye vyombo vya habari, nyinyi mnanioji ili na wao wasikie huko. Haiwezekani mchezo tunacheza Songea, waamuzi wote wanatoka Songea. Kwa hiyo wanapanga kwamba timu yao lazima ishinde. Mpira unakuwa mgumu namna hii. Sisi watu wa mpira, sisi tumekuja hapa kucheza mpira, hatujakuja hapa kucheza nje ya uwanja. Sisi tunataka watu wacheze mpira, watu waangalie burudani, nini kinachofanyika uwanjani. Lakini sio mpira unakuwa mgumu kama hivi.
Tukiachana na mchezo huu, unaelekea kucheza mechi gani inayofuata na maandalizi yako?
Najiandaa mechi na JKT tarehe 8 Dar es Salaam.
Na una lipi la kuambia mashabiki wa Yanga Princess?
Mchezo huu najipanga kwenda kushinda mchezo unaofuata.
Umewasikiliza kwa uzuri kabisa walimu wa timu zote mbili. Mwalimu Mohamed Dibia amezungumza kuhusiana na namna ambavyo wamecheza na ameweza kupata matokeo mazuri, lakini pia umemsikiliza coach kwa upande wa Yanga Princess, yeye ameonekana kabisa kutoridhishwa na maamuzi ya mwamuzi wa mchezo wa leo, ingawa anakiri kwamba magoli yote matatu ni magoli halali, lakini shida yake ipo kwenye namna ambavyo mwamuzi alikuwa na tafsiri, hususan ile sheria namba 11 ya mpira wa miguu. Nikiripoti katika uwanja huu wa Majimaji, manispaa Songea, mkoa wa Ruvuma, langu jina ni Omar Msafwa. Endelea kuungana na familia ya Ruvuma TV katika mitandao ya kijamii. Tufuate Facebook kwa jina la Ruvuma TV, Instagram tuna akaunti yetu ya Ruvuma TV, lakini pia Twitter tunafahamika kwa Ruvuma TV. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube Ruvuma TV.